Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tamini, niko na problem kidogo. Niko na mtoto anti yangu ako na miaka 17, amepata ujauzito, lakini anashindwa kumwambia mamake, ati kumwambia kama yeye ako na ujauzito.
Anasoma. Sana kubali baba yake muuaji au?
Hata si muuaji, hata mamake si muuaji.
Huyo mtoto mjinga, tena mjinga wa mwisho.
Nini sasa?
Hivi wewe kaweza kupanua miguu, anashindwa kupanua mdomo?
Habari zenu, habari zenu wanaume wa mikoani. Mimi nawakilisha wanaume wote wa Dar. Wanaume wa Dar sisi tunapenda chips mayai. Kwanza hutaki fujo, hataki ugomvi, ndio maana Dar wanaume hatuna makovu, hatuna maalama. Si mambo yetu taratibu. Miwa tukamulie, sio miwa tukamulie, tuwekee kwenye glasi, tuwekee iliki tunakunywa. Juisi zetu sisi hizi hapa tende. Juisi ya tende. Au hataki mambo mengi, hata fenesi. Wewe lichukue fenesi ile likate kate, wewe umeshalima ndo kazi yako kulima. Likate kate tuwekee kwenye vile vidude vidogo vidogo, tukiwa kwenye matatu na kuchakia taabu. Shilingi ngapi? Buku. Tunanunua. Wanaume hataki tatizo. Sisi sijui ugali likubwa hatutaki. Sisi ni chips mayai. Chips mayai. Hata kwa mwili wa mwanamke sisi goli moja, nenda naangalia movie. Nakuja na kunywa juisi ya tende. Nakuja la pili naangalia movie.
Kuna baadhi ya wanaume unajua wanasemaje mtaani? Eti oh, mimi nataka kuwa rubani. Rubani unajua anarusha ndege. Nataka kuwa rubani, nataka kurusha ndege. Wewe mwanaume unataka kurusha ndege wakati unajua unataka kurusha vocha. Kurusha kwanza vocha kwa demu ndio utaweza kurusha ndege, au sio? Kizazi cha sasa hivi umekiona? Nyinyi zamani wakati mnaogelea, unabeba bonge la taulo kama shuka la sinema. Unabeba magadi, unabeba dodoki, unabeba dude la kusugulia magaga, unabeba na sabuni kama kipande cha tofali bwana. Eti kisa unaenda kuoga. Afu bafu lenyewe unaenda kuoga la makuti. Umeona kizazi cha sasa hivi? Kimepiga tu Superman, afu chupwi kinaingia kwenye swimming pool. Sasa ukileta kwenye swimming pool unataka kufuga na kambale. Wewe umchezo ni Mwafrika mweupe kuliko wote duniani.
Ambaye anakupondaga sana.
Nakumbuka mimi wakati naanza kuchekesha mwaka 2001, huyu bwana anafuta komasi na konzi hivi Mtwara huko kuna sehemu inaitwa Tandahimba. Asa hivi eti laki laki. Baba una mzungu. Sema mzungu wako ana utata. Katikati mwa Afrika, katikati mzungu. Niko na Harmonize kwa Ngwalu, kwa Ngwalu.
Biko.
Baby I need your love. Nini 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 nini. Mapenzi bwana, hamna mwenye moyo wa chuma, mimi yote ya plastiki tu. Ukipenda funguka. Mwanangu yule mzungu ana ndugu yake. Nasikia anapenda kweli, asema zamani alikuwa anapenda rasta, sasa hivi anapenda vipara. Mwarabu fighter kapita naye. Mwarabu utavuta kazi.
Kitu original sio?
Ah, Mwarabu anafanana na
Madada wa Kitanzania, mambo zenu eh? Nyinyi ndio mnatufanya sisi tutafute hela kwa mbinde, kwa sababu kila siku mnajaribu kuwa wabunifu, mna vitu vipya. Ila baadhi ya madada jamani, mbona mko hivi? Mtu unamkisi mdada kwenye shingo, unasikia harufu kama ya betri hivi. Mnatumia vipodozi gani madada eh? Yaani unalamba shingo unaona harufu ya betri. Mna nini vipodozi hivyo vya bei rahisi? Vipodozi gani eh? Na vipodozi ambavyo hamvijui msivitumie. Unaweza siku ukajikuta unalipuka tu kama generator.
Lakini maana kubwa ya send off ni mtoto kafanya mambo mema yalopendeza baba.
Ndio.
Kwanza nasikia bi harusi kaenda shule.
Ndio. Amesoma bwana.
Kasoma.
Na ana hofu ya Mungu.
Na zamani tulikuwa tunajua anayesoma anavaa miwani meupe, kumbe sasa hivi fashion.
Mtu amebaidika amevaa miwani meupe, hata kusoma gazeti ya udaku hawezi.
Unaweza kukuta mtaa mzima mmoja tu anavaa miwani, sikia kasoma yule. Ah, ila sasa hivi unanunua tu kwa machinga. Sasa pia maana ya send off ni kwamba ndugu mliokuja, send off inaisha leo, kesho tuone Ubungo mkifanya maandalizi ya kurudi kwenu. Sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Unaweza ukakuta kuna ndugu anakuja kukutembelea, kaja na kuku mmoja na mchele kilo 3.
Alafu anakasirika.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Asante.